Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa channel yetu, twataraji mubukhairi wa afya. Inshallah tukiendelea na somo letu la hadith ya Faslul Khamis katika hadithi za 52. Ma rawahu al-Imamu Ahmad ibn Hanbala. Hizi ni hadithi zilizopokewa na al-Imam Ahmad ibn Hanbal almutawaffa, aliyefishwa sanata 241 hijriyata, mwaka wa 241 tangu kugura Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Ahmad ni mmoja katika maimamu wanne wakubwa wa fiqh ambayo madhehebu yake ni madhehebu ya Hanabila, wafuasi wake ama Hanbali, na mmoja katika watu walioitumikia dini kwa hali ya juu. Maimamu wanne akiwa mkubwa wao kabisa ni al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa radhiallahu anhu. Kuna na Imam Malik radhiallahu anhu, wafuasi wake ni Maliki. Kuna na al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu, Ash-Shafi'iyya wafuasi wake, na Imam Ahmad ibn Hanbal. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammadin, rehma na amani zimshukie, man mata ala shay'in ba'athahu Allahu alayhi sahihun. Man mata ala shay'in, mwenye kufa amekumbatia yambo, ba'athahu Allahu alayhi, Allah atamfufua yula yambo hilo. Ba'athahu Allahu alayhi, Allah atamfufua yula yambo hilo. Kwa wale ambao watumia Kiswahili ama wataka Kiswahili kisokuwa hichi cha asili cha Kingozi, man mata ala shay'in, yoyote mwenye kufa juu ya kitu chochote, ba'athahu Allahu alayhi, Allah atamfufua juu ya hilo jambo. Na hadithi hii ina mafundisho mengi. Jumla ya mafundisho yatufundisha tushikamane na vitu vizuri, ili tukifa kwenye hivyo vitu Allah atufufue kwenye hivyo vitu ikiwa tuko radhi na yeye yuko radhi na sisi. Shikamana na msikiti, ukifa msikitini utafufuliwa msikitini. Shikamana na vikao vyema, ukifa kwenye kikao chema Allah atakufufua na watu wema. Shikamana na watu wema, Allah siku akikukhtari na wewe uko na watu wema utafufuliwa na watu wema. Kinyume chake, hadithi yatukataza, yatuhadharisha kushikamana na mambo mabaya, ukafa beach, ukafa uko katika genge la watu wabaya, wahuni, sehemu mbaya, club na mahali ambapo hapamridhishi Allah. Ukafa hapo, kesho ukifufuliwa utafufuliwa na watu wabaya na sehemu mbaya, waliyadhu billahi min dhalik. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tasumanna imra'atun illa biidhni zawjiha, na asifunge mwanamke ila kwa idhni ya mumewe. La tasumanna imra'atun, na asifunge mwanamke. Hapo pana taukid athaqila, mzito, pamekokotezwa, pametiliwa nguvu kuwa mwanamke asifunge, asijaribu kufunga swaumu hapa iliyokusudiwa ya sunna, illa biidhni zawjiha, isipokuwa kwa idhni ya mumewe. Amuombe mke mume wake ruhusa kuwa mume wangu, kesho nataka kufunga sunna.
Na hapa twafundishwa, hadithi yatufundisha kuwa ndoa iko na taratibu, na kila mahali pana taratibu, pana kitu pia. Alimamu Nawawi katika Riyadhu Salihina ameweka mlango akaupa kichwa al-iqtisadu fil ibada. Ibada nazo zina mafundisho yake na vipimo vyake na iktisad, kujua kuzipangilia. Mume wakati yuataka haki yake, pengine amepanga mimi leo nitaenda kulala na mke wangu, kisha akaja akamkuta amefunga, itakuwa makosa ni ya nani? Ya mke. Hakumuomba ama kumjulisha mumewe kuwa mimi kesho nafunga, na pengine aweza ikaleta suu tafahum. Waelewe wanawake na aelewe kila mtu kuwa hizi radhi na nidhamu ziko katika kila mahala, haswa katika ndoa. Kila mmoja ajue haki zake na mipaka yake. Radhi za mke ni za mume, mke azichunge sana wakati akiolewa, hata kushinda wazazi wake. Na tukitoka hapa, radhi ziko tofauti. Kuna radhi za wazazi, kuna radhi za mke, kuna radhi za mume, kuna radhi za mwalimu, kuna radhi za bosi. Zote radhi ziko. Kuna wakati radhi za baba na mama, wakati mtu yuko chini ya wazazi wake, basi achunge radhi za babake na mamake. Lakini mtu akiolewa achunge radhi za mume wake. Lakini pia mtu akitoka kwa babake na mamake akienda madrasa achunge radhi za mwalimu. Pale radhi za ustadhi ni bora kuliko za baba na mama. Na lau mzazi ataenda tu amchukue mtoto wake ama apige simu na kutaka nyumbani, basi mtoto tu atoke bila ya radhi za mwalimu, itakuwa ni makosa alofanya baba na mama na yule mtoto. Watakosa radhi za mwalimu ama ustadhi na zitamsumbua, kwa sababu akiwepo madrasa ni wazazi waje kumuomba mwalimu, wamwelezee, waelewane, ndo yule mtoto atolewe kwa radhi za mwalimu. Mtu akiomba kazi, akiandikwa kazi, radhi ni za bosi. Kama umeolewa, umeoa, ni nani ni nani, maadamu umeomba, sasa una jambo lako, muombe yule bosi wako, bwana, mimi nataka kufanya jambo fulani. Sio wewe uondoke tu katikati, yeye ajua kule kuna mtu yahudumikia watu, wewe umeshika njia umeenda zako, itakuwa umekosa radhi za bosi wako. Muombe, mjulishe, muelewane, ushike njia, ufanyaje, uende, kwa sababu yeye pia kuna watu ambao wananufaika na lile jambo ama wanasaidika kupitia ile taratibu ambayo ameiweka, itakuwa umeudhi watu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, jahidul mushrikina biamwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, wafanyieni jihadi mushrikina, yeni makafiri, biamwalikum, kwa mali yenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, wa alsinatikum, na ndimi zenu. Sahihun, hii ni hadithi sahihi. Hadithi yatuhamasisha, yatufundisha nguvu zetu kubwa tuziweke dhidi ya makafiri, lakini imekuwa kinyume kabisa baina al-mashriqi wal maghrib. Hadithi yatuambia tupambane na mushrikina. Sisi leo nguvu zetu kubwa Waislamu baadhi yetu ni kupambana na Waislamu wenzetu, tena si Waislamu tu, mashehe wakubwa waliofanya kazi wakatambulika. Leo mtu yuenda kusoma kidogo, akirudi anawabomu, anawapaka matope, hata kuwatoa katika dini watu waliotumikia Uislamu kwa hali kubwa sana, mpaka kuweka madhehebu, mpaka kutunga vitabu na kutumikia tafsiri, kutumikia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi ndio tuwapiga vita, hatutaki kuwasikia wala kuwaona. Kwa juhudi zetu zote, mali yetu na Nguvu zetu, yani ni kinyume kabisa. Wao walifanya juhudi kupambana na haya aliyosema Mtume, mushrikina, wakafundisha watu dini, wakaslimisha watu, wakafanya mengi kufuata hizi hadithi. Lakini sisi sasa ni kinyume. Juhudi kubwa ni kuwatia fikra mbaya Waislamu, wachukie Waislamu. Mungu atuongoze na atutie fahamu, tuweze kuwaheshimu wale waliotangulia, na mtu afanye, Mungu akimtilia kabuli na yeye atapanda, lakini tusitake kuwakufurisha na kuwatukana wale wema waliotangulia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyanfa'hu. Man istata'a minkum, mwenye kuweza miongoni mwenu, an yanfa'a akhahu, kumnufaisha nduye, falyanfa'hu, basi namnufaishe. Sahihun, hadithi ni sahihi. Hadithi yatufundisha kuwa yoyote mwenye kuweza kumsaidia mwenzake na basi amsaidie, amnufaishe. Na hapa haikutajwa cha kumsaidia ama cha kumnufaisha, maanake vya kunufaishana ni vingi, vya kusaidiana ni vingi, si lazima iwe mali. Wewe una ilmu, wamuona mwenzako hajui yale masala, basi mfundishe. Akinufaika yeye na wewe ndo kunufaika. Si lazima uwe na pesa. Wajua nahau, waona huyu hajui nahau, mfundishe. Wajua balagha, huyu hajui, mfundishe. Wajua kusoma mayaka, mwenzako asojua, mfundishe. Si lazima pesa, Sheikh. Na kila ambacho waweza kumnufaisha mwenzako mnufaishe. Sisi leo tumekuwa kinyume, hata ile like mpaka uombwe na mtu halike. Angalia ati like, share, subscribe. Yaani ona mtu akibofa kile kidoti kile itakuwa amemnufaisha, amepungukiwa sijui ama ni mambo pengine utaona hadithi ndogo, lakini sasa tumekuwa watu huomba. Lau kila mmoja ata subscribe itakuwa subscribe nga, lakini mtu ana mimi nikisubscribe nitapungukiwa Sheikh. Mimi nikiibofa like kitu tu hakipunguzi bando wala nini, lakini atanufaika asao. Basi taona mtu yuko radhi apite. Hili si jambo zuri, lakini pengine hatufahamu. Ni katika manufaa. Henda nkilaiki huyu akanufaika, like. Henda nkisubscribe atanufaika, subscribe. Na chochote cha kunufaisha mwenzako mnufaishe shekhe. Kile unachokidharau ndio cha kupandisha daraja. Saa ingine kile unachokiona kikubwa si kikubwa kuliko kile ulichokidharau na kukiona si chochote. Kwa hivyo usitake kuwa na pesa ndio ukaona kumnufaisha mwenzako, hata masala madogo ama kuhudhuria. Pana darasa, Ustadh Muhammad akisema, akituambia ukiwa umeenda utla umeona mahali kuna darasa, nenda kahudhurie. Si lazima utoe, hata ile kuhudhuria pia huwa umemtia nguvu yule mwenye kutoa darasa. Lakini waona nikihudhuria huyu atakuwa ni shekhe, ataonekana ni shekhe, darasa lake limehudhuriwa na fulani fulani, pia humsikiza yule bwana. Sasa ni shikandia wenda zako. Kwa hivyo hii ni tabia tujaribu kadri tuweza kuirekebisha, tuirekebishe. Kunufaishana si kupeana tu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha sarratka hasanatuka wa sa'atka sayi'atuka fa anta mu'minun. Sahihun. Idha sarratka hasanatuka, pindi likikufurahisha lema lako, wasaatka sayi'atuka, na likakuudhi ovu lako, fa anta mu'minun, basi wewe ni mu'min. Idha sarratka hasanatuka, pindi linapokufurahisha lema lako, ukafanya jambo zuri mpaka ukafurahi. Wasaatka sayi'atuka, na ukafanya jambo baya mpaka mwenyewe ukaudhika, kwa nini mimi kufanya vile, hata najuta kufanya vile ama kusema vile, likakukera. Fa anta mu'min, basi wewe ni mu'min.
Hichi ni kipimo yani cha tuonesha tujaribu kufuatilia tunayoyafanya. Je, hivi ninavyofanya mimi ni vizuri? Naona ni vizuri. Huyu bwana alikuwa hajui bwana, nimemfundisha mpaka amejua. Huyu bwana alikuwa na shida, nimemfanyia jambo fulani, angalia sasa hii amekuwa na unafuu mkubwa, ametatuka katika shida zake. Ukafurahi kwa vile ulivyofanya. Ni kipimo kuwa wewe ni mu'min. Kinyume chake, ukenda ukafanya jambo pengine ukamtatiza mtu akawa yuwapata shida, mpaka ukaona yeye yule kupata shida zote mimi. Na hii hutokea pia katika hali ya wanafunzi, mtu ukafanya kosa wewe wakaadhibiwa wengine. Na sheria hizi ghanai ziko. Ghanai atafanya wakati wetu, zama za ghanai pia zabadilika, abra al-usuri, hupitia zile zama. Atakwenda kufanya kesi, atawashataa mtu chumbani, wewe uko madrasa watwalii, ukija tu alfajiri asikia chumba fulani taa ikiwaka, mkubwa nani, lete pesa. Hakuna kujadili, ukiambiwa kalete 20, zama hizo ni 20. 20 kwa wakati huo pesa kubwa, ama kwa mwanafunzi 20 pesa kubwa. Wewe wenda kutoa pesa kwa kitu alichokiwafanya mwingine. Sasa yule alofanya akaona mimi ndo nilowashataa, yuadhibiwa fulani, akaudhika, akakereka, basi akarudi akaambia, bwana, chukua 20 yako, mimi ndo nilowashataa, hukustahili. Ni vile nidhamu za kimadrasa, mkubwa ndo mwenye makosa, chukua 20 yako, ama nisamehe bwana, mimi ndo nilowasha. Hii yaonesha umumin. Na mfano kama hunu, kuna watu wengine hufanya makosa wao wakenda wakahukumiwa wengine. Sasa mwingine hajali, bali humcheka haswa, badili ya kuwa yeye amefanya jambo kwa lugha ya kiwanafunzi akamwambatisha. Kumwambatisha maanake amemchongea, baadaye kisha warudi wacheka. Wewe moyo wako ni wajabari, lakini huzunika, umevunda ndoa ya watu, umemfanya mtu amefutwa kazi, umewafanya watu wamekosana kwa sababu ni wewe, ukahuzunika. Basi wewe waonekana ni muumini, na ukenda ukasema bwana, mimi ndio sababu, yule hana makosa bwana, msamehe. Hivi ndivyo inavyotakikana, yoyote afurahishwe na lema lake na audhike na ubaya wake. Hapa tutakoma insha Allah, ikiwa pana taksiri yoyote tutaelezana katika sehemu ya comment. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe, na radhi za Allah ziwaelee wazazi wetu, walimu wetu na waliokufa Allah awarehemu, na tulio hai Allah atupe husnul khatima inda almaut. Amin. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.